Wengi wanapojipata katika mazingira kama haya, kwa maana ya jela, kando na kuona kama maisha yao yamefika kikomo, pia huona ni kama ndoto zao za maishani zimekatika. Lakini tunakutana naye Josam Uhuru ambaye kando na kuzuiliwa katika jela hii ya Naivasha, hajazuia kipawa chake cha uchoraji kukua. Aliposukumwa korokoroni mwaka 2010, aliona kama uhuru wake umenyakuliwa, lakini licha ya kupoteza kesi hiyo ya wizi wa mabavu, Josam mwenye umri wa miaka 50 hakupoteza matumaini katika kipawa chake cha uchoraji.
Huyu ni rais wetu wa Kenya, na pia hapo kando kuna mzee Jomo ambaye ndio baba wa Uhuru. Kwa hivyo hizo memory zote tunajaribu kuziweka pamoja kiusanii zisije zikapotea. Huyu ni senator wa Nairobi Michael Sonko. Huyu ni ule mtoto alipigwa risasi mama yake, na hiyo risasi ikakuja ikampiga naye kwa kichwa.
Anashika penseli yake kisha anaanza kuifuata inakomwelekeza huku akimchora Rais Uhuru Kenyatta.
Mimi ni mzaliwa wa North Coast upande wa Kilifi. Naweza kupiga picha bila kamera. Shughuli mingi mimi skuli nilikuwa nashughulika na mambo ya kuchora. Wakiniambia tusome masomo fulani na guzaguza tu kidogo, nishaingilia mambo ya art. Nikiingia hapa ilikuwa picha mpaka niangalie picha ndio nichore kama sasa hii. Lakini sasa imefikia mahali ambapo nikiangalia hii detail mara moja hivi, hiyo detail haishi kwa kichwa mpaka wakati ambapo nitamaliza hiyo picha. Nilichora picha ya mama yangu bila picha yake, kwa kumeditate tu kwamba my mother anakaa hivi, akikasirika anakaa hivi, nini na nini, na nikachora hiyo picha na familia yangu wakati walikuja kuniona, nikawapatia hiyo picha na wakasema ni mama kabisa original. Kuna picha ambayo nimechora na ikauzwa shilingi 11,000. Hizo pesa niliandikiwa kwa warrant, na hizo pesa zinaendelea kunisaidia kwa sababu sometime hiyo hiyo pesa naweza kutoa kitu kidogo nikanunua material. Sasa changamoto ya hapa ndani, kitu ya kwanza, hii kazi haina wateja wa kawaida, kwa sababu portrait moja ile mimi nachora kama hii ambayo mimi nachora ni picha ya over 250,000 na itachukua muda wa kitu kama 6 to 7 months. Ya Mandela ilichukua siku 3 kwa sababu ya ilikuwa ni sherehe, Mandela Day ilikuwa inafanyika, na niletewa hiyo ripoti ikiwa bado siku 3 tu peke yake.
Kwa zile picha na amechora, ameuza kiasi kidogo na tunasaidia, naweka kwa akaunti yake wakati ako na mahitaji ya sabuni, anahitaji tissue, anahitaji toothpaste.
Sijavunjika moyo, najua kuna siku nitatoka, na wakati nitatoka kuna kazi naweza kwenda kutafuta.
Victor Wetende, Citizen Wikendi, Naivasha.